Sasa hapa niko na ndugu yangu, tena rafiki yetu, yeye ndio Oburu amealika yeye siku ya leo kama mgeni maalum. Huyu jamaa tumetembea naye pamoja, tulikuwa naye pamoja kutoka wakati ile ya KANU, alikuwa KANU huko, tukaenda naye tukaunda chama pamoja na yeye, ilikuwa inaitwa LDP. Tukaingia pamoja kwa NARC, tukaenda naye pamoja kwa ODM. Mara mbili tumesimama naye pamoja, tumepigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Yeye amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi, alibaki na sisi. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ungwana, ana upendo, ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa? Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa? Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yeye ndiye alialikwa na Dr. Oburu kama mgeni maalum ya hafla ya leo. Sasa mimi nataka nimuite yeye akuje hapa asalimu nyinyi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.